Hii ni ndoto ambayo mfalme Nebukadneza alioteshwa. Yaani hii kutoka hapa kwenda hivi, Nebukadneza alionyeshwa historia ya dunia kutoka wakati alikuwepo mpaka mwisho wakati Yesu atarudi. Historia ya dunia yote iko hapa.
Hapa.
Hii ni Daniel chapter 2.
Na hii
Hayo anaelezea tu vile unabii wa Biblia ulivyo. Ni maono ambayo watu wanapatiwa.
ujumbe wa malaika watatu.
Unapatikana kitabu. Ushaisikia ujumbe wa malaika watatu?
Alafu hapa chui.
Sasa hapa napo hapa ni simba, alafu huu ni dubu, huu ni chui na huu ni mnyama ambaye hana sura.
Chui. Hapa simba. Mm.
Danieli alishindwa kufananisha naye.
Mm.
Sasa hii nayo ni hii, lakini katika njia ya undani sana. Salama. Kwa sababu wakati Mungu anamuonyesha Nebukadneza historia hii, alimuonyesha Nebukadneza, maana Nebukadneza hakumjua Mungu. Alikuwa mfalme ambaye tunaweza sema ni mfalme kafiri. Kwa hivyo hakumjua Mungu.
Mm.
So Mungu hakueleza kwa undani sana. Alimwachia tu mahali. Lakini sasa unapokuja kwa Danieli, Danieli anaonyeshwa ndoto hii lakini kwa njia ya uwazi. Anaonyeshwa simba huyu, simba huyu analinganishwa na kichwa cha dhahabu ambacho ni ufalme wa Babeli. Dubu analinganishwa na kifua cha fedha ambao ni ufalme wa Medi na Wajemi, Medes na Persians. Kwa lugha ya sasa na Iran wa sasa na Wakurdi.
Mm.
Maana Babeli ndio Iraq ya sasa. Babeli.
Babeli ndio ina?
Iraq ya sasa. Babeli ile mahali mnara ulikuwa wa Nimrod,
Mm.
Tower of Babel.
mahali Nebukadneza alikuwa ni hapo.
Mm.
Alafu kija hii ya tatu inalinganishwa na kiuno cha shaba, brass, ufalme wa Wagiriki.
Mhm.
Wa Yunani. Alafu hii ya nne, huu mnyama wa nne ambaye hana jina, ni mnyama Danieli anasema ni mnyama wa kutisha, analinganishwa na miguu ya chuma ambayo inasimamia utawala wa Kirumi, the pagan Rome, wa Roma ambao alikuwepo wakati hata Yesu anazaliwa, wakati wa utawala wa Rumi. Nakumbuka Yesu akizungumza wakati ameonyesha mambo mengi, wa Farisayo akasema huyu mtu tukimwacha hivi watu wote wanaenda kumwamini na Warumi watakuja watuondolee taifa letu na mahali petu.
Mm.
Kwa hivyo Yesu anazaliwa kipindi kile cha Warumi. Mitume wamekuwa katika kipindi cha Warumi mpaka mwaka wa 538 wakati Rumi inakuja sasa, pagan Rome inatoka, alafu inaingia kipindi cha Papal Rome. Papal Rome ni gani? Papa ya kiroho sasa. Yaani Papal Rome kwa Kiswahili inakuja Roma ya kipapa. Asante sana. Roma ya kipapa. Ambayo sasa si Roma ile ambayo ilikuwa hapo, sasa kaingia Roma ya kiroho.
Na kiroho.
Unanipata? Sasa hiyo Roma ya kiroho ndio ilikuja ikasimamisha, ikakuwa na kanisa la kiserikali. Kanisa la kiserikali.
Mfano.
Ndio unaona ndio kanisa peke yake duniani linaitanishwa na serikali.
The
Hao wengine ukisikia wamekuja kutokea Kenya Assemblies of God ni watoto wa ile.
Mm.
Universal Catholic Church, Universal.
Unapata? Ndio sababu unaona inaitanishwa na serikali, Roman Catholic Church. Sasa ndio hii inasimamishwa na hii. Sasa katika hii kuna kitu kingine ambacho kiko hapa. Acha tusome kwa hii. Katika hiyo sasa. Maana hii inazungumziwa katika Daniel chapter 7.
Sawa.
Ama hapa kuna mtu kuna swali kabla hatujaenda huko.
Ah, tuende hiyo tu.
Uko sawa eh?
Sawa.
Katika hiyo. Katika hii verse 8 anazungumza, ama tuanze verse 7. Baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama mnyama wa nne. Sasa huyu mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Kwa hivyo huyu mnyama akiangaliwa, Danieli aliona alikuwa na pembe 10. Kinyume na wanyama wengine, hakuna mnyama duniani tumeona ako na pembe 10, hakuna. Lakini sasa huyu alishtua Danieli, maana alikuwa na pembe 10. Sasa kitu kilimshangaza ni kitu gani? Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao. Si ni pembe ya 11 sasa inazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambao mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa. Kwa hivyo hii pembe inapoinuka ikang'oa pembe tatu. Haya. Katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo Ulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Blasphemy. Kwa hivyo pembe nyingine inainuka ambayo inaonekana Danieli ikiangalia kapembe ka 11, lakini kadogo. Kanapoinuka hivi kanang'oa pembe tatu. Zinang'olewa kabisa. Na aka pembe kanasimama na kako na macho, kako na mdomo, lakini kanaongea maneno ya makufuru, blasphemy. Sasa Danieli akashangaa ni kitu gani hiki ameonyeshwa.
Sasa ndio haka.
Ndio haka. Asante, hata sikuwa nimekaona ndio haka.
Vatican.
Si ndio wako.
Ndio haka
Vatican.
Sasa ndio kapembe.
kamechoka. Ndio haka kamechomoka hapa. Sasa haka kanaongea maneno makubwa.
Kana mimi nimesoma hii kitu yote.
Maneno ya makufuru, naona umefuatilia. Sasa vile kameongea maneno ya makufuru, Danieli kuna kitu alitaka kujua. Sikiliza verse 19 hapa. Verse 19. Kisha Danieli anasema, nimeruka kwa sababu tukifika nyumbani tunaweza soma vizuri.
Ndio Mungu
Tunaangalia tu kwenye point. Verse 19 anasema, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne huyu. Alitaka sana kujua maana ya mnyama huyu wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari ya pembe zile 10 kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Danieli akataka sana kujua habari ya hii pembe ndogo. Ndio kitu ilimsumbua katika ndoto yote aliona. Maana aliambiwa andika ile kitu umeona. Sasa yeye kuandika, kuona, ameona mnyama wa kwanza akitoka baharini, simba akapita, dubu akapita, chui akapita, lakini huyu wa nne akamshangaza. Maana ni mnyama mwekundu mwenye makucha ya shaba, ana meno ya chuma, ana pembe 10. Hii kitu ikamsumbua sana sana. Akataka kujua maana ya hiyo kitu. Sasa Biblia ina interpret inasema aje? Verse 23. Akanena hivi. Sasa anapatiwa interpretation. Huyo mnyama wa nne, huyu sasa, huyo mnyama wa nne atakuwa, maana wakati Danieli anaonyeshwa bado hajakuwa.
huyu.
Sasa anaambiwa atakuwa. Kipindi chetu alishakuwa. Kipindi chetu alishakuwa na yupo mpaka saa hii. Lakini kipindi cha Danieli anaambiwa atakuwa, atakuwa, tuko hapa, atakuwa ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Ufalme huo utakapokuja utakula dunia yote na kuikanyaga vipande vipande.
Ni kweli pastor alisema nini? Hizi mpaka zote
Ngoja tumalize, ngoja tumalize. Na kuikanyaga kanyaga dunia yote kabisa. Na anasema hivi, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hivyo pembe 10 ziko katika ufalme huu. Ufalme gani? Wa Kirumi.
Wa Kirumi.
Maana si ndio mnyama huyu. Ufalme huu utaondoka mataifa mengine 10.
Ndio huyu. 10.
Wafalme 10. Na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Kwa hivyo Danieli anaangalia anaona 10, pembe 10, lakini akaambiwa tena huo ufalme mwingine utakaoondoka ni ufalme mwingine utakaoondoka, na kuinuka kwake utaangusha falme tatu, pembe zile tatu.
3.
Sasa tunarudi hata kihistoria, maana historia na Biblia zinaendeshana. Katika Roma inapoinuka, wakati inainuka nafikiri ni mwaka wa 168 kama sijakosea, BC kama sijakosea, 168 BC kama sijakosea, siko accurate, tunaweza tukaangalia reference kwa historia. Wakati unainuka na mpaka mahali umefika, ni falme zimeonekana zikichomoka 10 ambazo hizo falme hatutazitafuta Afrika ama Marekani ama wapi, maana utawala wa Kirumi uko Europe. Kwa hiyo falme hizi 10 ambazo zimeondoka ziko katika Europa ni falme gani? Wacha tuone kama tunaweza hesabu. Kuna England, kuna Germany, kuna Spain, kuna Italy, kuna Portugal, kuna Switzerland, kuna France, alafu kuna Heruli na kuna Vandals na Ostrogoth.
kuna Germany, Italy, France,
Ushaisikia hizo falme? Hizo nimetaja tatu.
Bado
Hii sauti mwisho mwisho sijasikia.
Zilienda wapi?
Venda.
Heruli, Vandals na Ostrogoth zilienda wapi? Ziling'olewa na pembe ndogo, ufalme wa pembe ndogo ulipoinuka.
Maana ulikuja na mambo yake ambao falme hizi tatu zilikataa. Lakini falme hizi zingine zote zikakubali. Ndio unaona bado ziko duniani mpaka saa hii. Ukitafuta Germany utaipata, Switzerland utaipata. Lakini Vandals, Heruli na Ostrogoth hazipo, maana ziling'olewa. Maana huyu aliposimama sera zake alizozilete. Ulisikia inasema aliongea maneno ya makufuru, blasphemy, akatukana mpaka Mungu wa mbinguni. Falme hizi tatu, Heruli, Vandals na Ostrogoth wakakataa. Wakasema hatuwezi kushirikiana na wewe. Sasa ndio uweze kushirikiana na hawa, ikabidi waondolewe. Na hiyo kitu kinafanyika duniani hata saa hii. Waroma usipokutanika nao, usipoambatana nao, wanakung'oa.
Wanakung'oa.
Wewe si ujiulize juzi, si Uhuru alikuwa anakimbia kimbia hapa na Ruto. Mambo ya Hague. Ni kitu gani ilikuwa inamtafuta?
Ni kweli.
The Rome Statute. Waroma. Waroma hawana mchezo na dunia hii. Ndio sababu unasikia Danieli anasema atakula dunia yote na kuikanyaga Waroma. Maana hao ndio wanaendesha dunia, Waroma. Sasa hii tuko na mabarabara ime Waroma. Ndio walianza kuweka hii mambo ya mabarabara. Sasa hii tunaenda kinyozi tunanyoa paka ndevu, Waroma. Watu wengine waking'ang'ana mandevu, Waroma walikuwa wanasema hapana, lazima ukae smart. Waroma. Waroma ndio sasa hii tunakulwa na kitu inaitwa tax. Watu kulipa ushuru. Waroma ndio walianzisha. Tunaliwa na kitu inaitwa sensa. Si imefanyika last year ya kuhesabu watu. Waroma ndio wameanzisha. Yaani kila kitu dunia hii Waroma.
Ndio maana wakaleta corona ikaanza kupunguza wale watu.
Ni Waroma tu. Kwa hivyo Waroma hawa wamekula dunia vile kulingana na maneno ya Danieli alivyoonyeshwa, wamekula dunia, wameitafuna na wameikanyaga kanyaga. Katika pagan Rome na katika papal Rome. Kiserikali na kidini. Na ndio sababu unaona ndio serikali peke yake duniani ambayo rais wa hiyo nchi ndio bado ndio kiongozi wa dini. Hakuna serikali ingine duniani.
Pastor aliuzaje kwa dini yote umewahi ona?
Hakuna ingine.
Kuna nchi ndogo
Maana
Anatoka Italy.
iko ndani ni
ndani ya
Iko Italy.
Vatican ni it is a city within a city.
Vatican ni Italy.
it's a country inside another country and Roma is a city.
A city within a city. Na ni serikali. Sasa hii peke yake ndio unaona kiongozi wake ni kiongozi wa kanisa, tena ni kiongozi wa serikali. Yaani anaunganisha vitu vyote. Hata leo ukichaguliwa wewe ni Mkenya, uchaguliwe kuwa kiongozi wa Vatican, wewe ndio president, kwa hivyo itabidi uhame hapa uende huko. Kaburi yako itakuwa huko sasa.
Kwa hivyo Roma, hawa Roma, huyu Pope ndio kiongozi wa dini ya Katoliki na yeye ndio president
Yeah.
Wa Vatican.
wa Vatican.
Vatican ni nchi.
Vatican ni nchi,
Vatican ni nchi kivyake.
Vatican ni nchi
Ni nchi.
Eh?
Ni nchi kivyake.
ndani ya Italy.
ni Italy.
Iko ndani ya Italy lakini nchi kivyake inaendesha mambo yake, iko na jeshi.
Ni nchi. Ni kama vile
Hiyo anaendesha peke yake.
Eh?
tena jeshi kubwa dunia nzima. Kuna jeshi kubwa kuliko ya Vatican.
Vatican ni iko Italy na iko kivyake.
Capital city ya Italy ni Roma. Ona. Na capital city ya Vatican ni Roma.
Twende mtu mmoja moja.
Yeah.
Ni kama vile uchukue hii hapa, si hii town ya Ukunda hii.
Yeah.
Alafu tuseme Lemba hii iamue sasa sisi tunataka kuwa na uhuru wetu. Hatuendi chini ya serikali ya Kenya, na wakuwe na president wao na kila kitu ya hapo. Ndio nchi peke yake ambayo iko na airport lakini wanakodisha nje duniani.
Vatican.
Wako na airport lakini wanakodisha nje.
Airport yao haitumii ndege zingine
Wanakodi, yani nchi yao haiwezi ka accommodate airport. Ni nchi ndogo sana.
ndogo sana.
Kwa hivyo airport yao inapatikana Rome.
Rome, Italy.
Kwa city ya Rome, capital city ya Italy.
Italy.
Sasa maana ni city iko ndani ya, ni nchi ambayo iko ndani ya city.
The city.
Sasa airport yao iko nje. Wanakodisha huko nje. Iko na bank moja. Lakini hakuna taifa tajiri dunia hii kama Vatican.
Vatican kweli.
Ndio iko na wajeshi wengi zaidi Vatican.
Vatican.
Yani resources zote ndio wana control IMF, ndio wana control. Yani kila kitu ni Vatican. Ndio kasikia ikasema hivi, itakanyaga dunia na kuitafuna na kuivunja vunja vipande vipande.
World Bank.
Vatican.
Vatican. Kwa hivyo president wao ni Pope.
Sasa ndio Pope. Ndio peke yake ukiona akienda mahali popote.
Hakuna president.
Huoni akienda mahali huwa anaendwaje wewe?
Huyu akianguka Kenya hivi leo,
Hey.
Yeah, najua.
lazima president aende amlaki.
Haya, chepe kidanda bure, shuka na 10.
Ni kweli.
Hata gari zake
President aende amlaki.
Amjambo watumishi wa Mungu.
Salama. President aende amlaki,
talingi hapa juzi juzi.
Ni kweli.
alafu anapatiwa paka gwaride ya heshima, maana ni mfalme. Lakini ukiona wahubiri wengine kama TD Jakes, Bill, kina nani wakija Kenya, hakuna mtu anashughulika ati president anashughulika nao. Lakini huyu maana ni president, lazima apigiwe saluti, lazima gwaride ikue.
Si ndio alikuja hapa Kenya uliona Uhuru
Yes,
Ulionaje?
hiyo.
yeah.
Maana ni president.
Jeshi vile likaa.
Ni president lakini at the same time ni kiongozi.
Eh.
Lakini sasa unajiuliza kwa Biblia, je, anatimiza malengo ya Yesu?
Kiongozi wa dini.
Yesu anasema hakuna bwana anaweza tumikia, hakuna mtu anaweza tumikia mabwana wawili.
Mama wawili.
La, hakuna.
Neno kwa gazeti, brother, eh?
Hakuna.
Niona kwa gazeti
Sasa ukiona katika tumefika wapi? Kwa hivyo huyu aliposimamisha sera zake alizungumza maneno ya makufuru. Maneno ya makufuru, blasphemies. Si ndio alizungumza? Sasa tunaangalia kama blasphemy. Blasphemy ni kama kitu kama kipi? Hebu sikiza katika, tusome kitabu cha Luka, blasphemy ambayo iko moja. Tuangalie kama mbili tatu hivi. Luka 5:21. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Wakizungumzia Yesu. Hao ni Mafarisayo, maana hawakumuelewa Yesu. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kwa hivyo kazi ya kusamehe dhambi ama power ya kusamehe dhambi ni ya Mungu peke yake. Yesu anaposema dhambi zako imesamehewa, Mafarisayo walisema huyu anakufuru. Maana walijua Mungu ndiye anasamehe dhambi peke yake. Hawakumuelewa Yesu kwamba ni Mungu ambaye alikuja duniani kuokoa dunia.
manifest in flesh.
Yaani mtu
Hawakujua.
Yeah, God manifest in flesh.
Sasa wakasema amekufuru. Kwa hivyo ukiona mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi, jua kwamba huyo anakufuru. Na ni serikali moja ama ni kanisa moja dunia nzima ambayo lina kazi hiyo. Nasikia tunaenda kwa Father atusamehe dhambi.
Eh.
Yeah, kwa father. Ukamzungumzia kusamehe.
Akusamehe dhambi. Unamwambia niliua, nimefanya hivi, naomba unisamehe. Ndio unaona pale Meru ukienda kuna mahali panaitwa Kangeta
kama jaji.
Yes.
pale Meru. Kangeta pale juu ukipanda sasa, ukipanda ukienda Maua kwa mlima hivi kuna kanisa iko hapo kubwa ya Katoliki.
Ndio, naijua.
Unajua? Sasa hii nimeenda hapo juzi, imechorwa macho kubwa, macho. Macho hicho ukitokea hivi utadhani kuna chura kubwa iko pale. Maana unajua ukitoka chini iko pale juu. Na hiyo ni kama imewekwa macho makubwa kabisa. Na ukiingia ndani ni macho kabisa, ukiwa pale inakuangalia. Niliingia mpaka ndani nikachukua picha picha. Hiyo kanisa kuna jamaa aliua mwenzake, alimpata kwa shamba la miraa. Akampiga panga akamuua. Jamaa alipojua amefanya hivyo akakimbia akaenda kwa padri. Father, nimekuja unisamee dhambi. Akamuuliza, mwanangu umefanya nini? Akasema saa hii tunaongea na wewe, saa hii nimeua, saa hii. Saa hii nimeua. Nimekuja unisamee. Eh? Ati umeua eh? Padri akamwambia subiri hapo dakika 5. Akachomoka akapigia OCS. Kuna jamaa ameua mtu, njooni umchukue hapo. Sasa swali unajiuliza, wewe umeenda kwa Mungu akusamee na Mungu anaenda kwa OCS. Inaingiana aje hapo?
Hakuna.
Eh. Ndio Yesu akasema never call anyone father because you only have one father.
Eh? Unaona? Kwa hivyo hiyo ni blasphemy.
Eh.
Imechukua blasphemy hiyo. Kufuru ya namba 2. Kufuru ya namba 2.
Yaani badala ungemwombea kwa hapo muelewane vile utam.
Kufuru namba 2, angalia kitabu cha Yohana 10. Yohana 10. Yohana 10:30. Nasema hivi. Mimi na Baba tu moja.
Habari?
Eh.
Yesu anasema mimi na Baba,
Habari?
So,
salama salama.
Senior.
Nzuri nzuri.
Anasema mimi na Baba tu moja.
Babangu, preacher.
ngoja ngoja.
I talk to you.
No, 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 no.
Huyo
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
atasumbua, huyo amenisumbua, amenifukuza huko, amemfuata tena huko.
Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja. Ngoja. Stop.
Hakuna mwenye ataongea huyo akiwa hapa. Endelea baba.
Haya. Yesu akasema mimi na Baba tu moja. Basi Wayahudi wale, maana unajua Wayahudi ndio Yesu anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Wewe unajua Yesu?
Ndio walikuwa wamepatiwa paka wanajua vitabu vinasema nini.
Unamjua Yesu wewe?
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wewe unamjua Yesu wewe?
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hiyo mnanipiga kwa mawe?
Wewe ndugu yangu unamjua Yesu?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Baba, barikiwa na Injili.
Asante.
Kama naendelea na Injili, nafikiria corona itaisha.
Haya, basi sasa wacha tuendelee, wacha tuendelee.
Maana basi utanipatia nafasi yangu.
Wacha tuendelee.
Wewe tulia wewe.
Ona nafasi
Toka hapa, toka
Wacha
umetoka wapi wewe
hapa,
tuendelee.
kwanza? Umetoka Mangweni.
nitakuchota sasa hivi. Wacha na toka hapa kabisa. Watu wanaendelea kenye wanaendelea.
Ah, usimpige, pole pole tu.
Si mpigi, neema ya Mungu itamchapa.
Haya, nawe hata wewe tulia hapo usikize. Wayahudi wanasema huyu
Na usinijaribu sawa?
Sasa unaona yeye mwenyewe
anakufuru.
Nakwambia
ananigusagusa hapo.
Wanasema anakufuru.
usinijaribu. Wewe ni kijana wetu sawa? Usinijaribu.
Hao watu hawaendi polepole hao.
Sasa umetoka kule ndipo
Nitakupiga mpaka ushangae. Baba, hubiri, hubiri Injili.
Asante.
Wewe enda na pombe yako wewe nao wewe
Haya, nenda salama, Mungu akuongoze.
Sawa, nenda salama.
Injili yako inakubalika.
usichanganye na Mungu nao wewe.
nenda salama.
Haya, nenda salama basi.
Nenda salama.
Tumekubali.
Mzee, enda zako.
Barikiwa hata nawe.
Nenda salama polepole.
Haya. Asante. Sasa Haya, ametulia, ametulia.
Usiniletee sawa?
Kwa hivyo mtu akijifananisha na Mungu, maana Yesu amesema mimi na Baba tu mmoja.
Natulia, enda salama tu pole pole.
Kumbe
Wakasema wewe umekufuru. Kwa hivyo ukiona yeyote anajifananisha na Mungu hapa duniani, huyo mtu anakufuru.
Yes.
Kweli.
Kwa hivyo hii pembe ndogo tunaona imechukua hizo title mbili kwa saa hii. Hii inasamehe dhambi na inajifananisha na Mungu.
Wa Mungu.
Tuende kukufuru sehemu ya tatu. Kukufuru sehemu ya tatu ni hii. Ufunuo 13:6. 13:6 inasema akafunua kinywa chake amtukane. Brother, nitakupatia yako. Nitakupatia, sikiza tu, nitakupatia yako pia uende nayo. Nataka usikize kitu kiko hapa kitakusaidia. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake. Usikie, ametukana jina la Mungu na maskani yake na wao wakaao mbinguni. Kwa hivyo kukufuru sehemu ya tatu ni kutukana jina la Mungu na maskani yake na hao wakaao mbinguni. Kutukana kivipi? Wewe ni mwanadamu, unachukua jina la Mungu na wewe ni mwanadamu, wewe umekufuru. Sasa swali ni moja, hii ni jina gani ambalo huyu alifunua kinywa chake akatukana hilo jina la Mungu? Ni jina gani? Tunamuuliza huyu Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo katika Yohana Injili, anatupatia jina hilo hilo la Mungu ambalo huyu ametukana. Yohana 17:11 nasema wala mimi simo tena ulimwenguni. Huyu ni Yesu anapoomba maombi yake ya mwisho akiombea wanafunzi wake. Sema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hivyo Yesu anafundisha jina la Mungu wa mbinguni anaitwa Baba Mtakatifu. Sasa tunauliza ni serikali gani ama ni system gani hapa duniani ndio ifiti hiyo ya hiyo ambayo imechukua jina la Baba Mtakatifu hapa duniani?
Hakuna. Ndio anaitwa Papa Mtakatifu.
Ni gani? Si ni ya Vatican?
Vatican.
Ndio huyo anajiita Baba Mtakatifu, Holy Father.
Yapatikana hiyo yapatikana.
Amechukua jina la Mungu. Kwa hivyo pembe ndogo hii ikachukua kutukana jina la Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Na ikasema na maskani yake. Kwa hivyo Mungu ukisoma katika kitabu cha Waebrania na kitabu cha Walawi inasema anakaa
Sasa ndio nimekuja kukuelewa vizuri, sababu nimechungulia hapa ndio nimekuelewa. Umeniambia karibu hapa.
katika hekalu, si ndio? Sasa huyu ndio aqualify kabisa kuingia pale, naye tumtafute anakaa wapi? Tunamtafuta tu na Biblia. Anakaa wapi? Sikiliza katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, wa pili. Wathesalonike. Mahali anakaa ndio afiti hiyo nini kabisa.
Na hii kitu wewe, na kutoka juzi naota tu kuna kitu hapa nataka nijenge pale.
2 kuanzia 3. Hii ni nimeenda wa kwanza. Tafuta wa pili. Wathesalonike wa pili, leo pepo huko sana. Pili ndio hii. Inasema hivi. 2 Wathesalonike wa pili 2 kuanzia 3 inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Maana haiji nini ile siku ya Bwana? Haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo anakaa wapi? Hekaluni. Ni kiongozi yupi ambaye anakaa katika hekalu?
Papa
Si ni Pope peke yake. Yeye anaishi huko katika hekalu. Kwa hivyo amechukua title zote za Mungu, kila kitu cha Mungu, akaamua kwamba yeye ndiye Mungu hapa duniani.
Baba, hapo umesema kweli, wacha nikate mdomo kidogo. Popo akiingia katika country, mbona akishuka kwa ndege akanyaga chini mpaka akisi chini, apige goti hapo.
Maana anataka kuonyesha yeye ndiye Mungu, anabariki.
Hapo ni mwisho wangu kukujibu, sababu mimi pia niko sawa.
Na wewe nakuambia uache pombe.
Tuongee, ngoja mwanzo, twende twende twende, bado nitakuongelesha zingine mingi zaidi ya hiyo.
Nakuambia uache pombe umkubali Yesu. Sawa sawa. Kwa hivyo huyu ndio amechukua hiyo title ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Na ama ni post hapo, labda kuna mtu ako na swali kabla hatujaendelea, maana hii topic inaweza kuwa ndefu sana.
Kuna swali nataka kuuliza. Katika swali yangu nataka kuuliza kitu kimoja. Hii karne ya wana wa Israeli na Misri. Misri sasa nimejua Vatican leo, nimeelewa Vatican ni nchi gani na inakaliwa na nani na ufalme gani na kwa nini nchi hizi zingine zinahangaika na zinatabika, zinapata shida Tukisema tunamjua Mungu, tunamcha Mungu, sisi ni wapenda Mungu, tunahubiri maneno haya kabisa kwa kila watu.
Kabisa.
Lakini kuna yule mwenyewe anasema yeye ndio Mungu. Na ndio sababu unasikia waende anaenda anashika mtoto, anaambiwa ambariki, unapelekea mtu mtoto wako kanisani anasema ambariki, lakini mtu anaweza kukubariki na Mwenyezi Mungu peke yake.
Kabisa.
Ni kweli eh?
Eh.
Hawa Misri walikujaje wakaja wakuwa na nchi gani ya Misri ambao ndio walikuwa wameteka nyara Waisraeli? Nchi.
Misri naam.
Na hapo nikuulize,
Walizunguka mara saba kuonanga
Ngoja ngoja kidogo
kwani hao makanisa mengine hao, kwani wanajua hiyo nini,
mlima.
hiyo kitu
hiyo kitu?
Hawajui kwa sababu tuliona siku ya jana.
Yaani mtu anaingia kanisani anahubiri tu anachukua sadaka.
Tulisoma ile andiko jana. Naomba tulirudie maana ameuliza
ya
Eh?
katika kitabu cha Ezekieli tulisoma.
Hiyo niliuliza jana nikasoma.
Eh?
Eh.
Katika kitabu cha Ezekieli 22:26 inasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
Makuhani
Kama kukaa madhabahu na dhambi.
Wala hapo ndio pointi sasa yako iko, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vitakatifu na vitu vichafu. Kwa hivyo ni makuhani ndio hawafundishi watu.
Asante. Amina.
Watu wanaenda kanisani tu, wanaomba, wanamaliza, wanaenda.
Bora wapate sadaka waondoke.
Na ndio sababu unaona saa hii utapata kuna vitu ambavyo haviko biblical.
Sadaka si ni biashara.
Utasikia kuna first service, kuna second service, kuna English service.
Sasa
Hiyo si vitu vya Biblia.
si vitu vya Biblia.
Maana makuhani hawafundishi, na kwa sababu wao wameweka pale kwa sababu ya pesa. Ndio unaona kuna mmoja anaitwa Kanyari, sio Kanyari, anaitwa Wahome. Wahome alikuja akaambia washiriki wake kanisani, ukinipa 1000, ukilipa 1000 nitakuangalilia jina lako kama liko katika vitabu vya mbinguni. Wahome.
Hata nani huyu Mkamba huyu alikuwa anaitwa nani huyu? Kuna Mkamba mwingine alikuja hapa.
hapa Mombasa ule
Yule askari
Sijui anaita Bishop sijui Kioko sijui nani.
huko
Alikuwa akisema ukigusa kiatu yake unabarikiwa, unaweka 1,000.
Haya. Niko na video, niko na video ya Owuor. Owuor si mnamfahamu? Huyo wa mandevu.
yeah, yeah.
Niko na video yake akisema yeye na Mungu Baba ndio waliumba sayari. Hata alikuwa mahali akishikilia akiziweka vizuri. Nitakuletea kesho. Uone mwenyewe uangalie. Anasema alikuwa na watu wanaamini wanafuata huko.
Ndio.
Ni kitu gani ameshika nao ulimwengu? Ameshika nao ulimwengu kwa sababu akienda kwa mikutano yeye haitishi sadaka kwa viwanja. Haitishi. Sasa watu wanaona huyu ni nabii wa Mungu. Alafu anaambia watu repentance and holiness. Hakuna mtu amewahi jiuliza. Na kweli nabii unasema repentance. Tuna repent nini kwanza?
kwani pesa inatoka wapi ya kufanya kazi?
Hakuna mtu amewahi uliza hiyo. Tuna repent nini? Hakuna. Sasa wameshika watu katika njia hiyo, makuhani. Ndio Mungu anasema hawafundishi watu.
Yes.
Ndio unaona watu wataenda kanisani Januari mpaka Disemba, hawajaijifundisha, hawajaijiuliza kama vitu tulisoma jana. Watu wameenda wanajua Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Na ndivyo wanajua. Lakini ukiuliza wapi kwa Biblia? Ana. Angalia watu sahi, si wanaambiwa hata wakienda kanisani, chezea Mungu kabisa kama vile Daudi. Chezea usiogope, toka jasho. Chezea Mungu kama vile Daudi alichezea Mungu, nguo zikatoka. Watu wananengua viuno, wanarukaruka, wengine wanaanguka mpaka chini. Hakuna mtu ameuliza hapa kanisani. Hivi pastor, bishop, reverend, hilo andiko la Daudi kuchezea Mungu nguo zikatoka linapatikana kwa Biblia gani? Hakuna mtu amewahi uliza mpaka saa hii.
Hata mimi sijui.
Lakini umewahi sikia mkiambiwa hivyo?
Hiyo hiyo nasema hiyo iko kwa Biblia gani?
Inasemwa sana, inasemwa sana.
Lakini hakuna andiko kama hilo. Tujiulize swali moja mzee.
Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, ndio maana
Tuulizane tu.
Nasikia
nimesimama hapa.
Tuulizane tu.
sijui kwa safuri sijui wapi.
Hakuna. Tunaulizana tu swali. Leo twende kanisani mzee Mololo. Uchezee Mungu kabisa. Mke wako yuko hapo, watoto wako hapo. Wanaangalia hii dadi vile anajua kuchezea na kukatikia Mungu vizuri.
Ana
Ukatike tai itoke yenyewe, wewe hujagusa ianguke chini. Uendelee kabisa yawe yawe yawe. Shati itoke, ubaki na vest. Uendelee mshipi utoke. Uendelee longi itoke, ubaki na ile nguo 001.
Utabaki na uji. Nani atabaki hapo?
Swali tunauliza tu haraka. Utaendelea kukaa kwa hiyo kanisa saa hiyo kwa sababu unazidi kuchezea Mungu, nguo zimetoka kama Daudi? Si utaona aibu? Swali la pili, next Sunday utaenda hiyo kanisa?
Haiendeki.
Aiendeke.
Kwa nini?
Sasa utakuwa ndio wewe wa kuangaliwa.
Lakini si tunatumiza andiko. Na watu tumiza andiko.
Eh?
Wewe ngoja nikwambie, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe unanipeleka mbali wewe sana.
Sasa naangalia hapa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kuna swali limeulizwa lazima tulijibu. Na ndio sababu unaona Mungu anasema hivi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Maana Mungu alijua watu wako duniani Watakuwa na mambo kama hayo.
Ngoja.
Katika kitabu cha Amos.
Cheza ya Mungu, cheza ya Yesu.
Amos iko wapi? Haya. Angalia Amos.
Yawe, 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 yawe.
Amos 6:5.
Ai.
Anasema hivi. Hata ukianza na 5:23, Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Niondoleeni.
Mungu anasema sio mniletee, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, maana sitaki kusikiza sauti za vinanda vyenu.
Niondoleeni.
Kwa hivyo Mungu anasema tuondoe kelele za nyimbo. Kwa sababu gani? Kuna watu wamechukua vitu vingine.
Ehe.
Fungu la 24 inasema lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Je, ngoja kidogo, ngoja.
Maliza mwanzo, maliza mwanzo, maana tuendeleeni.
Je, si
Tulia ngoja.
Ansi maliza.
ule bwana ameenda kwa sababu amekuwa mlevi. Sasa siwezi tulia tu.
Sasa tulia tu. Unaona sisi tumetulia nani?
Anasema hivi, je, huyu ni Mungu anasema, je, muliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Naam, mutachukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota za Mungu wenu mlizozifanyia wenyewe. Mungu anauliza. Kwa hivyo mnapoenda kucheza cheza hiyo vitu, mnalete masanamu. Mungu anasema hataki hiyo ibada na hataki hata hizo nyimbo. Ndio anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. 6:5 anasema hivi, hiyo hiyo Amosi, ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi. Ukisikia akisema ninyi, na maana kuna watu specific ambao wanazungumza, si wote.
Makuhani.
Si wote, ni watu specific. Anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Kwa hiyo Mungu alijua kuna watu watakuja wakisema Daudi alifaa. Kwa hivyo na sisi tufanye kama Daudi.
Alicheza.
Anasema hapana, hiyo toeni hapo. Mungu amekataa. Maana ukiendelea kusoma sehemu zingine katika ama nisome tu.
Hapana, no, inatosheka.
Asante.
Sita tutaenda kusoma sisi wenyewe. Sasa umetupatia
Ukisoma hata kitabu cha Zaburi, Mungu anasema ni nyimbo za walevi. Wimbo kama Zikwembe ya Yesu. Hiyo ni nyimbo ya walevi. Hiyo si nyimbo ya kutukuza Mungu. Yesu ukimwamini utaongezewa ugali sosa. Hiyo ni wimbo ya mlevi. Kuna ingine inasema dhitima, cheza ni kama upigwa radi. Ukipigwa radi utacheza aje? Hiyo ni wimbo ya walevi. Si nyimbo ya kumtukuza Mungu. Maana nyimbo ya kumtukuza Mungu, Paulo anapozungumza anasema tumwimbie Mungu kwa tenzi za rohoni. Hiyo ni Waefeso 5:19. Tenzi za rohoni huku tukimshangilia na kumsifu Mungu mioyoni mwetu. Sio ruka ruka kama Masai.
Baba, mimi ninakuabudu
Kama unapenda Yesu sema amen. Hakuna. Pole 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 pole.
mbele zako. Hivyo ndio unamaanisha, lakini si kama ruka kama Masai.
Sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo.
Yaani kwenda slowly kumsifu.
Sijamaanisha hivyo. Unaona?
Hey,
Na ndio sababu unaona nyimbo nyingi saa hii zitatoka tu nyimbo, watu wataimba nyimbo tu kwa sababu wanatafuta kutafuta pesa, kutafuta CD hivyo wauze.
tulie.
Wewe angalia kitambo, kuna nyimbo, kuna kwaya ilikuwa inaitwa Muungano.
Biashara iko kanisani in short.
Mm.
Muungano alikuwa anaimba wimbo mmoja unachukua karibu dakika 7, dakika 8.
Na unausikiza vizuri.
Na unausikiza.
Mm. Mm.
Na dakika 7, dakika 8 hizo kwa kila kaseti. Wanatumia ile kaseti ilikuwa ya C90. Kila kaseti pande A, side A iko na nyimbo 12, pande B iko na nyimbo 12. Kila wimbo dakika 7, 8. Hizo ni nyimbo ngapi? 24, si ndio? Lakini saa hii vijana wa sasa ama watu wa sasa wale wanavaa longi imekaa hivi na wamerarua hapa, wanasema tunamwimbia Mungu, wanaimba nyimbo 6 kwa CD. Na wanaenda wanasema tunaenda launching ya CD. Ama wengine wanasema wanatoa wimbo moja single release. Na wanaruka ruka huku, nyimbo zinaimbwa kwa vilabu, zinaimbwa kwa nini? Hiyo ndio Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi ni nyimbo za walevi, si nyimbo za kumsifu Mungu. Kwa hivyo kulingana na swali lako, makuhani hawafundishi watu. Maana kama watu tuongee tu kweli, kama watu wangekuwa wanafundishwa.
Acha niwaache tu muendelee.
Asante, enda na amani hapa. Shika karatasi uende nayo.
Lakini kenye kidogo umesema, kwa sababu mimi ni mwimbaji, umeniambia kitu ya ukweli.
Ni mwimbaji.
Nimepita mingi na nimeona kenye inaendelea kwa sababu saizi ni kwa neema.
Haya, shika hii. Mungu akuongoze, akulinde. Kesho ukipata nafasi njoo tusome zaidi.
Amina.
Asante, enda salama.
Sijui saa kwetu naweza ngapi mwanzo.
Saa hii ni saa 10 na ngapi? Saa 11 na dakika 12.
Haya sawa. Hii yangu sijui ni kama correct.
Asante. Haya.
Sawa.
Kama ikiharibika kuna fundi hapo. Wasa.
Mimi akinipatia naiuza.
Kesho
Haya. Kwa hivyo kulingana na swali lako, unaona?
kuna kitu pale nitakuja kukujibu kesho, si saa hii.
Sawa. Kama watu wangekuwa wanafundishwa maandiko vile alivyo na tuache Biblia yenyewe izungumuze. Unajua reformers wa kitambo alisema Walikuwa wanatumia slogan, wanasema sola scriptura, yani Biblia na Biblia yenyewe jisemee. Lakini wa sasa hawasemi sola scriptura. Watu anasoma andiko na ana interpret vile mwenyewe ameamua. Vile mwenyewe ameamua hivyo ndio atapeleka. Mfano mtu anaweza soma Luka 4:30. Inasema aje? Yesu akapita katikati yao na hawakumuona. Hajajua imeanzia context wapi hapo juu. Unaona? Lakini akapita katikati yao wasimuone na anafunga Biblia. Sasa anaanza kupasua mambo. Wewe ukimwamini Yesu, shida zako utapita katikati yako, hazitakuona. Hata landlord hataona. Vitu hakuna. Landlord wa wapi?
Kuna swali lingine.
Labda kwenye corona imekuja hivi ndio wanasema wacha tuwaachie, hatutaitisha rent. Lakini landlord na rent, ati utapita katikati yake hata kuona? Uongo.
Hakuachii nafasi ng'o.
Utakula hotelini, utapita wanaweka vitu vingi interpretation. Mtu akitoka akienda nyumbani anasema, "Wa, service ya leo. Yule mhubiri bwana ni powerful speaker."
Ilikuwa nzuri.
Hiyo ndio watu wanatembea. Ukimuuliza, mlisoma kitabu gani? Mlihubiriwa? We.
Kuna swali lingine.
Bwana twende kanisani Sunday utasikia.
Sasa na hii
Kuna swali lingine nitakuuliza.
Umejibika?
Kama iko hii mche kidogo hatujaisoma hapa.
Okay. Sasa amaliza ama uulize kwanza. Maana sijui kama
Wacha malize kabla hajasahau.
nilikuwa nauliza ingine, naiona huko makanisani. Nasikia tuombee watu, unaombea mtu, naona mtu anaanguka. Hiyo kipawa huwa kinatoka ni nini? Ni nini? Hiyo makanisa wajua mimi siendi, nikiona mapasta wanaombea watu wanaanguka, mimi nahama hiyo.
Maandiko yanasema hivi. Ni sawa.
Hiyo nahama hiyo. Hiyo najua ni shetani yuko.
Ni sawa. Sasa unajua uzuri, maandiko yanasema tuulize Biblia. Biblia itujibu. Nasema katika Yohana wa kwanza 4 andiko lake la kwanza. 1 John chapter 4 verse 1. Maandiko yanasema wapenzi, msiamini kila roho. Msiamini kila nini?
Kila roho
Ina maana kuna roho ngapi? Kuna roho kadhaa, si ndio?
nyingi sana.
Sasa anatutahadharisha tusiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hivyo maandiko yanatushauri tusiamini kila roho, lakini tuchunguze hizo roho zimetoka wapi. Maana manabii wa uongo, Mungu anawaita manabii wa uongo. Hiyo ni andiko la kwanza. Andiko la pili, sikiza, Yeremia 14. Manabii wa uongo wametokea duniani wengi tu. 14 iko wapi? Ndio hii hapa. Inasema 14:14, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Mungu anazungumza, anawaita manabii, si ati hajawaita manabii. Ndio sababu unasikia hata mimi ninapoulizwa Owuor ni nabii, huwa nasema Owuor ni nabii, lakini hajatumwa na Mungu. Ukiniuliza Muhammad ni nabii, nakwambia kabisa na Muhammad ni nabii, tena nabii mkubwa. Wewe unacheza na nabii kukusanya watu bilioni 2 na kitu, ni mtu hivi hivi. Huyo ni nabii mkubwa, lakini hajatumwa na Mungu. Hiyo ndio point inaanguka. Ni nabii lakini hajatumwa na nani? Hajatumwa na Mungu. Ni manabii, ni manabii kabisa. Sasa sikiliza hatari iliyopo. Fungu la 16 anasema, na watu hao waliopewa unabii na wao watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu. Wote ambao watafuata manabii hao wa uongo, akina Kanyari, akina Muiru, akina Ng'ang'a, wote watatupwa nje. Ni Mungu anasema, sio mimi nasema. Kwa sababu hawakutaka kusikia Mungu anasema kitu gani. Maana unajua nabii anakuja tu anasema Mungu amenionyesha. Mungu amenionyesha. Somebody say amen. Mungu amenionyesha kwamba yeyote yuko hapa na anaumwa, hata saa hii naona uwepo wa Bwana. Kuna dada yuko hapa anaumwa na kichwa. Na kawaida hakuna mtu anakosa kuumwa hiyo congregation yote.
Hata saa hii tukienda mzuri.
Salama.
Hata saa hii tukienda mahali pako watu 100 na kuna mtu anaumwa na mimi naumwa na kichwa saa zingine.
Kuna dada yuko hapa anaumwa na kichwa. Huyo naona kuna kitu imewekwa mahali, imewekwa kwa chungu, alafu anaongea lugha nyingine hapa. Naomba kuja hapa. Watatoka kama watatu wanne wakuja sema, kweli wewe ni nabii. Kweli kichwa inaniuma kabisa. Na labda ni ya stress tu. Amekosa lunch, amekosa nini. Lakini anaambiwa wewe vile naona nguo yako ya ndani iko kwa nyungu, kwa mganga inachezewa na chura ama na kobe. Mtu anaamini bwana.
Anaamini na anaambiwa, na kwa sababu ni wajanja hawa waganga hawa, maana mimi huwaita waganga kwa sababu ni wajanja, anamwambia nakupa maji ya upako ukinywa, maana unajua kichwa ikikuuma haujakunywa maji, shida iko kwa tumbo. Sasa ukinywa maji kichwa itatulia. Nakupa maji haya, ni maji ya utakaso, ukinywa utapona. Sema amen. Anapewa na mimi na anakunywa. Nyo unasikia anasema kichwa kimetulia. Amepatiwa tiba tu. Lakini sasa hapa amedanganywa. Huyo mtu ukimwambia nabii anasema uweke hapa 20,000 akuombee upate kazi, nani atatoa? Watatoa sana.
Tatoa.
Kwa hivyo Mungu anasema watu wengi wanafuata manabii kama hao watapotea. Watapotea kabisa. Sasa hii maroho ambao wanawekewa, Mungu anasema si roho wa Bwana. Maana roho wa Mungu anapoingia mtu kulingana na kitabu cha Ezekieli anamsimamisha. Lakini ukiona mtu anawekewa roho anaanguka chini, ni roho wa shetani. Roho wa shetani huangusha watu chini. Yesu alipokuwa anaponya watu, wakiwekewa Roho Mtakatifu, watu wanasimama.
Watu wanatembea.
Lakini ni roho yupi ambao ukiwekewa roho hivi unaanguka soma soti tatu nyuma? Alafu tena huyo roho ukai naye sana. Hapa Monday, Tuesday mpaka uende revival, midweek prayer. Labda Wednesday ufanyiwe refilling. Uongezee mwenye tena atakusukuma mpaka Sunday. Ukifika Sunday tena ukuje tena uwekewe akufikisha.
Yuko.
Huyo ni roho mgani huyo?
Kuna hii kanisa iko hapa. Huwa mashetani wanakaa hapa. Kila Jumapili kanisa mashetani. Sasa uliza.
Sasa umemaliza maswali yako?
Kwa nini hao watu hawaishi?
Mimi na maswali mawili.
Umejibiwa lakini.
Hapo nime
Na ndio sababu unaona hizo roho, wacha nimsomee andiko moja la kurefill. Tusikie swali la huyu bwana. Hiyo unaona hizo lugha ambazo watu huzungumza si za Mungu. Na ndio sababu Mungu anasema mbinguni hakuna mtu ataingia na hizo lugha. 33 kitabu cha Isaya verse 19. Mungu anasema hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha za kigeni usioweza kuelewa nayo. Mungu anasema mbinguni watu kama hawa hawataingia. Mtu akizungumza lugha, papa muulize pastor, njoo. Hiyo lugha umezungumza, maana maandiko Paulo anasema ukizungumza kuwe na mtu akutafsiri. Hiyo umezungumza, tafsiri yake ni gani? Jibu atakupatia gani? Inaonekana umeanza kuwa na pepo la maswali. Piga magoti nikuombee. Hivyo ndio watu wengi wananyamazishwa katika makanisa. Ukitaka wakiona uko na nuru, umeanza kusoma Biblia, naambia kwanza inafaa tufunge kwa ajili ya huyu. Watu wanaanza kuongea pale, wanapiga ukuta, wana yaani ndio ukuwe confused utoke katika imani ya Kristo. Vitu kama hivyo haviko. Kwa hiyo hizo ni maroho za mashetani. Ukisoma yani ni mambo mengi. Hii tunaweza somesha mpaka kesho. Hii ya maroho hii. Tunaweza soma mpaka kesho. Ufunuo 16:13. Yohana anasema aliona roho tatu za uchafu zikitoka katika, zinafanana na chura, zikitoka katika yule mnyama, zikitoka katika joka na nabii wa uongo. Na anasema hizo ndio roho za mashetani zifanyazo ishara na kuendea wafalme wa dunia. Hizo ndio roho zinafanya ishara. Ndio sababu unaona wahubiri wakija. Ukisikia mhubiri atakuja hapo utasikia come expecting a miracle. Sio come expecting to listen to God. Come expecting a miracle. Kwa hivyo watu wengi tutaenda kwa sababu tunatarajia nini? Muujiza.
Miujiza.
Nimekujibu?
Sawa.
Umejibiwa?
Sawa sawa sawa.
Asante. Huyo.
Hata uliza wewe.
Yangu swali nimesema iko kando kidogo. Yangu ni kuhusu kifo.
Kifo.
Mi huonanga mara nyingi mtu akifa ile maiti inapelekwa pale kanisani iombewe na zaidi hapo, hata kuna wengine wanaamini hata ikiwa ulikuwa umekufa ukiwa mwenye dhambi, unaenda pale vile ulikufa, unaombewa na padri na ukatakaswa na ukasamehewa, wakati usha
Naam. Eh. Mm. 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 Mm.
toweka, ushamaliza muda wako hapa duniani.
Mm.
Hiyo huanga ni ya sawa ama?
Hiyo ni kiini macho, kwa sababu mtu anapokufa hawezi akajielewa. Sikiza Ayubu 7:9. Nasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Kwa hivyo mtu anapokufa hawezi hata akarudi. Umesikia ati fulani alikufa miaka 20 lakini si nilimuona juzi.
Hawezi akarudi hata ukimwombea hakuna mabadiliko.
Fulani tulizika juzi lakini ameonekana. Huyo ni mzimu.
Sio huyo amekufa. Yule amekufa anapotea hivyo. Kama alifanya mema. Ndio Yesu anasema kwa makaburini watasikia sauti yake. Hiyo ni katika kitabu cha Yohana 5:28. Wote walio kaburini watasikia sauti yake. Waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliofanya maovu kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo wanapokufa ni kaburini. Kwa hivyo unaposikia kwamba mtu amekufa hiyo mambo sijui ameombewa, amesamehewa, haiwezekani kwa sababu moja. Ukisoma kitabu cha Isaya 38, Isaya 38, 38 andiko lake la 18 inasema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Kwa hivyo mtu akikufa hawezi tena kumhubiria ati akubali, hapana. Maana amekufa. Yeye kama alikufa katika ulevi, atafufuka katika ulevi. Ndio unaona watafufuka wakitafuta, nilikuwa nimeekelea hapa. Na kumbe ndio siku ya kiyama imefika. Kama ulikufa ukihubiri unaona mtu kama Stefano. Stefano, mimi utamani nife maisha kama ya Stefano. Na sijui ndio sababu labda wazazi wangu waliniita Stephen, sijui. Mimi utamani nife nikihubiri. Maana najua nikifa nikihubiri nitafufuka nikiendelea kupiga ujumbe. Hiyo ndio natamani. Lakini sasa wao wengine wanatamani wakufe. Unapata mtu anakufa kama anaroga. Unajua atafufuliwa tu akiroga. Mahali maisha yako hapo ndio utafufukia. Kwa hivyo yule ambaye amekufa hawezi akatarajia kweli ati ataambiwa, ataombewa atoke purgatory aingie peponi, hakuna kitu kama hiyo. Na ndio jana, okay, jana tulikuwa na hiyo somo hapa kwa undani kidogo. Mambo ya purgatory hiyo ni mambo ambayo hakuna. Na kwa sababu shetani anajua watu walikwama, kwa hiyo ndio unaona amekuja akasumbua makabila. Mluya, mimi ni Mluya, kuna Mjaluo na kuna Mkisii. Maiti zao ndio utasikia zinakataa kwenda nyumbani. Mimi sijaisikia maiti ya Mumeru ama Mkikuyu imekwama pale Machakos ama pale Thika imekataa kwenda, sijaisikia. Ama ya Mzungu sijaisikia. Lakini utasikia ya Omondi imekwama Mariakani, imekataa kwenda. Ya Wafula imekwama Voi. Ya Otieno imekwama pale Waiyaki Way, pale Nairobi Westlands. Imekataa kwenda. Kwa sababu gani? Shetani sasa aliingilia hapo akashika. Ndio watu wanajua fulani amekufa, kama ni Mjaluo amekufa, lazima alale kwake hiyo siku. Akitoka mochari, mochari iko Mombasa lakini ataletwa Ukunda. Si hiyo vitu hutokea. Mtu ako mochari huko lakini ataletwa Ukunda alale kwake, tena atavukisha Voi hapo feri tena akipelekwa. Hii kazi gani hiyo? Mtu akifa hata ukimuzika hapa, hiyo mtu hakuna kitu. Na ndio sababu unaona hiyo imekula dunia nzima. Mafundisho ya Roma. Wai. Unaona hata hao Waislamu wamedanganyika katika hiyo. Ndio unaona mtu akifa wanaambiwa kwamba wakati unazikwa kuna malaika wawili huwa wanakuja. Mmoja anaitwa Nakir na Munkar. Wanaanza kukuuliza hapo. Hivi ulikuwa unasemaje kuhusu Muhammad?
Habari.
Salama.
Nzuri baba.
Ulikuwa unasemaje kuhusu Muhammad? Sema Muhammad alikuwa tu jamaa fulani hapo. Unapigwa rungu kali sana. Unapigwa rungu. Vitabu viko hapa vinasema unapigwa rungu. Mpaka wale maiti wengine wako hapa wanasema wa kuna jamaa amekung'uta huko ndani.
Amepatikana.
Na huwezi enda swali la pili kama hujapata la kwanza. Kwa hivyo saa hii kuna watu wako na miaka 1000 kabrini bado wako kwa swali lile la kwanza. Muhammad ulikuwa unasemaje kuhusu Bwana? Wanajua hivyo. Lakini ukijibu vizuri unaletewa mapicha, unaletewa sijui manini, vitu kama yani vitu vya ajabu. Lakini Biblia inasema yaliyekufa hajijui.
Sasa
Hajui salama sana. Mwenye amekufa hajijui. Ako pale anasubiri siku ya kiyama. Sijui nikaa nimekujibu. Asante.
Swali langu nilikuwa nataka kujua Misri na Waisraeli. Ili taifa la Misri lilikuwa ni nchi gani na liko wapi na lilikuwa na nguvu mpaka likateka ikachukua Waisraeli ikawafanya mateka mpaka wakati walikuja kukombolewa na Mungu. Hilo neno huwa silielewi. Hilo ni tatizo. Na ni nchi gani?
Misri iko hapa tu juu Afrika, imetokana na uzao wa Nuhu, kijana sijui ndio Hamu ama ni nani. Ukisoma Mwanzo, nitakuangalia vizuri, sijui kama atapata saa hii. Kitabu cha Mwanzo, baada ya gharika, hapo ndio taifa la Misri lilitokea kutokana kwa kijana huo. Lakini saa hii ukiangalia Misri ya sasa si hiyo. Ukisikia tunarudi Misri, itakuwa ni Misri ya kiroho. Kama vile ninazungumzia Babeli ya kiroho, Roma ya kiroho. Sio ambayo ni ile ambayo iko kabisa.
Hapana, maana hii yenye iko ni ya Kiislamu, hata Waarabu wamejaa huko.
Mm.
Ila andiko sijui kama naweza kulipata saa hii. Mmoja wao wa vijana wa Nuhu, mmoja wao vijana wa Nuhu. Ama tufanye hivi, nikutafutie ni tuweke kesho.
Sawa, tafuta hiyo, tafuta, wacha tuweke pending.
Lakini ni katika mmoja wao vijana wa Nuhu.
Hiyo.
Si walikuwa watatu, Ham, Shem na Jafeth.
Sawa sawa.
Hawa watatu, kati yao mmoja ndio alitoka na taifa la Misri. Kwa hivyo Waisraeli wanapokuja kuchukuliwa mateka, wanachukuliwa katika taifa ambalo lilikuwa limeenea.
Kwa hivyo Misri walitoa wana wa Israeli kwa nchi gani ndio wafanye mateka?
Wana wa Israeli hawakufanya mateka ati kwa sababu Misri waliwatoa.
Mm-mm.
Unakumbuka wakati njaa iliingia,
Yes, ndio nani huyu Yakobo.
Yakobo akatuma vijana wake waende kutafuta chakula nchi ya Misri. Wakaenda, yule kijana mdogo, unajua vile habari ilifanyika, huyu alikuwa anaitwa Benjamin.
Yeah,
Yusufu akaweka kikombe pale, na hivyo hivyo alipojifunua kwao ndio wakachukuliwa, wakaenda wakaleta mpaka baba yao, akaletwe mpaka nchi hiyo nchi ya Misri.
yeah.
Sasa hapo ndio taifa la Israeli lilianzia, maana walihama wote
Wakarudi Misri.
wakakuja Misri na wakapatiwa mahali waishi.
Kwa hivyo Misri,
Sasa kwa mamia ya miaka, maana walikaa huko miaka 400 nafikiri na kitu. Kwa hiyo miaka walizaana sana.
kwa hivyo Wamisri ni hawa wa Egypt,
Hapana, Wamisri ni wa Misri ni wa Egypt, nimedhani wanasema Waisraeli.
ni wa Egypt.
Wamisri ni wa Egypt.
Tukiwa hapa hapa Egypt, kuna pasta, ni pasta huyu aliniambia katika masomo
Mm, mm, naam.
au tunasoma ati ilikuwa Egypt,
Mm,
ilikuwa Egypt na mtu wa Egypt kakataa naye kusomesha wenzao, ndio mzungu akaenda akaiba hiyo masomo, ndio akaanza kusomesha watu.
mm, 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 mm.
Kuna lugha kama hiyo
Unajua theory ziko nyingi tu, theory ziko nyingi.
theology.
Maana hata katika historia tulikuwa tunaambiwa the first civilization ilikuwa Mesopotamia.
Mm.
Ndio tulikuwa tunasoma katika GHC wakati wetu.
Mm.
So Misri ni nchi ya kitambo, hatuwezi sema ni nchi ya saa hii. Hiyo kusema kwamba elimu ilikuwa pale sijui hapo sijachimba sana, lakini ukiangalia vitu vingi, ukiangalia kama mambo ya medicine, mambo ya biology na vitu kama hizo,
Ndio. Yeah. Ya bwana, hata mtu ambao mpasuaji wa kwanza alitoka Misri.
hiyo hapana, nchi ya Giriki ni Wagiriki. Wagiriki ndio wamesema walete hii masomo yote, unaona mahesabu, maaljebra, mipira, michezo hii yote ni nchi ya ni nchi ya nini?
Sasa hiyo nayo inapeleka mbali. Okay, tuende kwa swali ya pili. Nilikuwa nauliza, sisi tukienda kanisani tunaambiwa
Mm, mm, mm,
ama tunasikia kwa kitabu, sijasoma hiyo kitabu, sijajua, wale wanasema Yesu, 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 ama wale wanasema Mungu, Mungu, sio wote wataona ufalme wa mbinguni.
ah, mm, mm, ah,
Sasa inamaanisha sisi tunaenda kanisani kuhubiriwa na kutangaziwa neno la Mungu na tunaimba tukisema kama vile umeimba ukasema hapa tunaimba tukimwinua Yesu.
mm, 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 ah,
Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu atashuka,
mm, mm,
tutakuwa sasa tutaenda njia gani na tutakuwa kwa kitengo gani?
mm. Kitabu cha Matendo inasema hivi, Matendo 17, Matendo 17:30 nasema hivi, 17:30, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Hilo ni andiko la kwanza. Zamani zile ambazo za ujinga ni zile ambazo tukujua, zama za ujahilia.
Hatukujua. Yeah.
Kama mfano mimi kabla sijasomea Biblia nilikuwa nakula sungura sana na nguruwe nilikula sana, lakini nilipojua ni dhambi sikuendelea, maana nikiendelea sasa Mungu ananihukumu hapo.
Nguruwe. Mm. Mm. Ah, ah. Yes.
Lakini wakati ule sikuwa najua, Mungu hakuwa ananihesabia, maana sikuwa najua.
Mm. So, yeah.
Hiyo ni andiko la kwanza. La pili ndio hili, ndio nijaribu kufafanua hiyo swali lako. Yohana 15:22. Yesu anasema kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Kwa hivyo wakati ule, yote maandiko mawili yanatueleza kabla hatujajua na baada ya kujua.
Yeah. Wakajua.
Maana saa hii Tunaweza sema kuna kitu tumejua saa hii. Kuanzia jana.
Yeah.
Kuna kitu tumejua.
Yes.
Sasa swali litakuja, tutabaki katika hiyo njia hiyo
Ya kufanya dhambi.
ya kuendelea kusherehekea Christmas.
Ah,
Mtu hiyo.
ah, ah.
Tutaendelea. Maana tukiendelea hapo baada ya kujua
Itakuwa ni dhambi sasa.
itaingia kwa andiko hili, imenikumbusha andiko lingine. Itaingia kwa andiko hili Waebrania 10:26.
Aha.
Inasema hivi, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Tumejua yenyewe na tumeona kweli hii ni makosa, na tuendelee kuendelea hapo. Mungu anasema hakuna dhabihu kwa makosa yetu, hakuna msamaha, maana tumejua sasa tuko hapo. Na ndio Yesu anasema kama nisingelikuja na kusema na hawangekuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
Dhambi.
Paulo naye akatia muhuri maneno akasema zama zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anafuatilia kila mtu kwa kila mahali atubu.
Sawa.
Nimejibu.
Hapo hapo umenijibu. Unajua time yangu imefika, nilikuwa nataka kujua hiyo na huko niletea ile maandiko tuliagana.
Barikiwa. Niliandika na nikasahau nilikuwa mambo mangapi. Niliandika aya mbili.
Ilikuwa wale Abrania, Meshaki, Shadraka, Abednego.
Niliandika ni majina yao kubadilishwa ni Daniel 1:6 na 7. Change of name. Hiyo 25 Disemba ni Yeremia 52:31.
Na unasema Yeremia 52 ndio hiyo maneno. Disemba 25 ni mambo ya Yesu. Danieli 1 to 6 to 7 choose names.
Ni change of names.
Ile ingine ilikuwa ni gani? Wale vijana ile majina ndio nitapata hapo.
Ndio hiyo, ndio hii.
Ile ingine ilikuwa kuna huyu namuita Hassan, ndio utapata Hassan hapo.
Nani?
Huyu namsema anaitwa waya, nitoka naye.
Huyu alizaliwa.
Wasaliwa amenijibu, amenipatia. Hii Nebuchadnezzar nimeona iko hapa, nitazama. Hata hii nikiangalia nikikumbuka nitakupigia simu.
Utakumbuka utaniambia tu. Asante.
Sasa sina simu yako.
Kabisa.
Sawa, asante.
Asante. Kuna swali lingine ama tumalizie hapa?
Eh,
Hapo
Na kweli tupate nafasi ya kudigest. Kesho bado tupo. Mungu bado atatujalia neema.
kwanza hiyo nataka siku nzima tukae mahali. Hiyo neno ni nzuri. Mimi hupenda hizo neno nzuri.
Ni vizuri. Unaona uko na hii karatasi? Sawa sawa. Kesho bado tuko, Mungu atatujalia neema.